Ni siku nyingine tena tumepata nafasi ya kuzungumza mangine katika wakati mwingine na siku nyingine. Leo muda mchache uliopita tulirusha kipindi cha dakika kadhaa, na mada yangu ya leo ni moja tu ya kuzungumzia nilichokuja kuambiwa na dada yangu ambaye ameishi kwa kipindi cha miaka kadhaa akiteseka katika changamoto nyingi kiasi kwamba sasa hivi ana miaka 41 hana mtoto. Lakini chanzo ilikuwa ni nini? Chanzo ilikuwa ni kutojitambua kwake au kushindwa kudhibiti hisia zake, akamwamini mtu ambaye hajui historia yake, hajui afya yake, hajui malengo yake yalivyokuwa mazuri. Lakini kwa sababu alishindwa kudhibiti hisia zake, alianza safari ya mahusiano ya kutojua mwenza wake afya yake ikoje, na hatimaye akajikuta ameanza kupata maambukizi au ameambukizwa, na hapo ndio safari ya matatizo ikaanza takriban kwa muda wa miaka mingi sana. Sasa nukta ya kwanza ni kukusihi kwa nia njema kabisa. Tukichukua kauli ya Comrade, anasema kuishi bila VVU inawezekana. Alisema kuishi bila ukimwi inawezekana. Maana yake nini? Utakuwa umejitambua, umetambua afya yako, unachukua hatua ya kumtambua mwenzako na kujua afya yake na kuchukua tahadhari ya kuhakikisha anakuwa salama na wewe kuwa salama. Maana yake kitendo cha kupima kinakupa nafasi ya kujitambua na ya kutambua hatua madhubuti za kuchukua ili uwe salama zaidi katika safari ya maisha yako. Kwa nukta ya kwanza ya kauli ya mimi na dadangu aliokuja kunitembelea kwa kuja kunishukuru, anasema ana miezi 9 hajawahi kula ARV, na huko nyuma kwa mujibu wa kauli yake anasema ilikuwa akihafilika kula siku 3 mwili wake wote unaharibika, anawashwa, anajikuna na anakuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa na dhiki. Lakini cha ajabu anasema tokea aache hadi leo ni miezi 9, na leo amefunga safari bila kunijulisha kuja kunishukuru kwa kusema, Msigwa, nipo salama kwa kipindi cha miezi 9, na safari yake ni ya miaka 12 akiwa anakula ARV. Nukta ya kwanza ya kusherehesha mazungumzo niliyofanya mimi na dada huyu ni kukutaka uwe makini, ni kukutaka udhibiti hisia zako kwa dhamira njema ya kujua unaoshirikiana naye yukoje na unaweza kuishi naye vipi ili wewe usiwe na madhara na yeye asiwe na madhara, muishi salama katika safari yenu ya maisha. Inawezekana, imewezekana. Hii ni nukta ya kwanza, au na tafsiri neno la kwanza alilolizungumza kwangu. Neno la kwanza. Lakini neno la pili alilolizungumza kwangu, ambaye amekutana na wanasayansi au watafiti kwa lugha nyingine, wanasema watafiti wanaweza wakamfuatilia mtu hadi miaka 5, baadaye ile hali inarudi. Swali lake au alivyowauliza, anasema kama kweli ndivyo hivyo, kama nimekaa mwaka bila kuwa na changamoto yoyote, vipi kama ikirudi nisitumie